Akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Sasa hapo ndio kuna challenge. Atakayeamini mwana wa Mungu ndio Yesu, ndio ako na uzima. Hata tukivunja madhabahu, kama huna madhabahu ya Mungu, baraka zile za watu wa Mungu hutazipata, zitakuwa za rasharasha. Na ukirudi hapo chini, hebu endelea hapo chini.
Maana Mungu hakutuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yesu hakutumwa ili ulimwengu uhukumiwe, bali uokolewe. Sasa hapa ndio kuna siri iliyofichika. Utavunja madhabahu na huna madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya! Utavunja madhabahu na huna madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ambapo sasa ni wewe mwenyewe ukiangalia kwa upande wa Mungu, Mungu alifanya kila kitu, amemaliza. Alimaliza deni, aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akamtoa Yesu kama dhabihu ya kumkomboa mwanadamu. Na alipomkomboa mwanadamu, alipokomboa ulimwengu, yeyote atakayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aokolewe na awe na uzima. Sasa ukishapata uzima wa milele, wewe utakuwa mwana wa Mungu na utakuwa rafiki ya Mungu. Haleluya. Na ndiposa ukirudi nyuma, nataka nikurudishe tu nyuma pale kwa Yohana. Yohana 1. Nisomee.